Tu. Mzee wangu, acha tu mambo mingi.
Mimi
Tutulize tu mambo, turudiane.
hii boma yenu yote hakuna boma yetu pamoja na wewe.
Hii boma ni yetu na wewe. Boma ni yetu na wewe. Mtoto ni
Ah, mtoto ulisema ni wa nani? Eh? Mtoto ulisema ni wa nani?
Bwanangu.
Nakuuliza mtoto ulisema ni wa nani?
Bwanangu.
Mimi nauliza swali.
Unajua nilio?
Ulisema mtoto ni wa nani?
Bwanangu.
Jana nikipewa documents tulikuwa na wewe. Si tulikuwa na wewe?
Wapi?
Si wewe ndio ulikuwa una advice mtoto wako anipe hizo vitu niende nimfichie Mombasa?
Kwa hivyo mlikuwa na yeye.
Si ilikuwa ni wewe ukimwambia atoroke aende wapi?
Okay.
Uganda. Si ni wewe?
Sasa ulikuwa unapingana madhe. Kwa nini unapingana?
Si ni wewe?
Yaani
Hapana.
Ni wewe.
nauliza hii mambo yote amekuwa akijua.
Anajua hata ni yeye aliambia Mike afanye nini? Atoroke. Akaambia Mike anipe hizo document niende nimweke. Si ni wewe?
Unanipenda na ulale na kijana yangu.
Nilikosea. Nikukosea. Nikukosea.
Wewe nawe.
Nikukosea.
Yaani mimi huyu ni bibi yangu.
Wacha nikwambie, si unisikize, si unisikize, si unisikize.
Kuna wasichana ni wengi zaidi.
Si unisikize.
Ngoja, ngoja.
Kosea mzee.
Nikusikize nini?
Mzee, nimesema
Nimekupata katika nini?
Sio hivyo.
Ah, nimekupata.
Na imani sio hivyo.
Hebu pigia bibi yako simu akuje saa hii.
Sio vile umeona. Unajua,
Nataka just stand here.
mzee, yeye ndo aliniforce. Yeye ndo aliniforce aki. Mimi sikuwa nataka, ni yeye ndo aliniforce.
Usinikaribie. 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 Bibi yako wapi?
wacha anakuja.
Aliniforce baba. Mimi sikuwa nataka, sina kupenda.
Please.
Anakuja.
Please.
Alikuforce.
Aliniforce.
Don't come near me.
Bro, ulikuwa una force huyu mwanamke kuwa na yeye?
Alikuforce. Eh?
Hapana.
Ah, don't come.
Mimi sijamforce.
Bibi yako ako wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa daktari amesema kwamba anatuletea hapa Mama Mike na yuko hapa. Ya, Mama Mike uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
Mm.
Asante kufika.
Mm.
Bado tunaendelea na hii kesi yenye wewe unajua saa hizi kitu inaendelea, si ndio?
Mm.
Na mali imefikia, daktari pia ameona acha akulete ili uweze kuzungumza kidogo, aweze kuelezea kidogo yenye ako nayo, si ndio?
Mm. Yeah.
Ndio imefanya tukakutafuta tukuleta hapa.
Okay.
Yeah.
Yes, habari ya mama. Ya, uko salama? Unaendelea vizuri?
Eh,
Sasa unaweza eleza nini mbele ya mzee, sababu tangu hiyo siku tuachane mmepatana tena?
hatujapatana.
Na mbona hujamtafuta muongee?
Kusema kweli mzee wangu, nataka tu nikuambie tu kwa uzuri. Mi nataka tu unisamehe. Hii mambo ilikuja tu hivyo tu, sikupenda tu. Mzee wangu naomba tu nisamehe tu.
Mambo ya sasa we kwanza enda ukae pale chini.
Nisamehe tu, nisamehe. Nisamehe tu mzee wangu.
Enda kwanza ukae chini tuonge.
Wacha tumalizane na haya mambo. Unajua
Ile siku si ulitoroka na ukanitupia na ukanitupia mikono.
nilitoroka. Nilitoroka.
Hiyo siku ulikuwa
Lakini mzee wangu
Eh,
umekataa makosa.
tusameheane.
ulikuwa umekataa mpaka kusikiza venye uliambiwa na daktari.
Turudiane. Turudiane tu mzee wangu.
Enda kwanza ukae pale chini.
Wacha mambo mingi mzee wangu.
Enda kwanza ukae chini.
Unajua hii boma tumeijenga kwa muda mrefu.
Hakuna boma tumejenga hapa.
Tumejenga boma kwa muda mrefu.
Enda ukae chini kwanza tusikize venye daktari anasema.
Tusikize, lakini tuko pamoja.
Eh, sababu sasa hatuko pamoja.
Unajua nimetaka tuko tu pamoja mzee wangu.
Hatuko pamoja sababu we mwenyewe ulienda huko nje.
Nilienda, niliona umechemka, unajua singeenda, singeacha wakati ulikuwa umechemka sana.
Ulienda ukatoa mbegu.
Lazima ningekuja tu nikueleze tu. Mzee wangu acha tu mambo mingi.
Mimi
Tutulize tu mambo, turudiane.
hii boma yenu yote hakuna boma yetu pamoja na wewe.
Hii boma ni yetu na wewe. Boma ni yetu na wewe. Mtoto ni
Ah, mtoto ulisema ni wa nani? Eh? Mtoto ulisema ni wa nani?
Bwanangu.
Nakuuliza mtoto ulisema ni wa nani?
Bwanangu.
Mimi nauliza swali.
Unajua niliona.
Ulisema mtoto ni wa nani?
Bwanangu niliona badala ukae bila mtoto, nikaona tu niende tu nitafute tu vile naweza fanya.
Eh.
Ndio tu tuishi tu maisha mazuri.
Ukienda kutafuta hivyo huko uliniambia?
Ah, sikukuambia bwanangu.
Sasa fanya hivi.
Nisamehe tu bwanangu.
Sasa fanya hivi sasa.
Nisamehe tu. Mimi tu najua wanadamu ni wanadamu.
Ni sawa. Sasa fanya hivi. Unaona huko ulitoa mbegu? Hiyo mbegu imeandama huyo mtoto.
Ah, ah, bwanangu, bwanangu wacha mambo.
Zile vituko anafanya, enda utafute ule mwenye alikupatia hiyo mbegu. Ndio huyo mtoto azaliwe. Enda mtafute saa hii. Kwanza muende murudi kwa kanisa.
Alikufa. Alikufa.
Murudi kwa kanisa, mtoe sacrifice. Huyu kijana ile maneno amefanya, eh?
Bwanangu, bwanangu, tumetafuta mali na wewe vizuri pole pole.
Mimi nilikuwa nakwambia huyu hii ndamu si yangu.
Oh bwanangu, bwanangu tu.
Mwenyewe ulikuwa unasema ni yangu, sitaki.
Nisikize tu, nisikize tu. Kwa leo tu, nisikize tu.
We enda ukae chini kwanza.
Bwanangu, wewe unajua vile nimeteseka. Umekuja kunisaidia.
Umeteseka juu ya nini?
Miaka miwili nimeishi ni kama nimeteswa.
Umeteseka. Unajua ulikuwa umetoroka kwangu na ulikuwa unaishi na mtu mwingine.
Nimeteseka, nimeteseka.
Mimi nauliza swali. Nauliza swali. Unakumbuka ile wakati ulikuwa ulitoroka kwangu ukaenda kuishi na mwanaume mwingine?
Unakumbuka?
Bwanangu, tusahau ya jana, tugange ya leo.
Wewe kwanza jibu venye nakuuliza.
Tugange ya leo bwanangu. Mbona unarudi nyuma?
Unakumbuka ndio niende nitafute.
Ah, bwanangu, usirudishe hiyo mambo tafadhali.
Please. Wacha Mimi mambo sitaki kuamsha.
Bwanangu, bwanangu. Bwanangu.
Sitaki kuamsha mambo ingine.
Bwanangu, umesahau? Umenisahau hivi?
Kwanza kaa chini, kaa chini.
Hivi umenisahau?
Kaa chini kwanza. We mwenyewe ulinitupia mkono na ukaniambia
Lakini tuambiane tu tutasameheana na turudiane.
Hiyo ni kufikiria lakini sioni. Umesikia? Sioni.
Huwezi sema hivyo.
Na mimi mambo yako kwanza sitaki.
Huwezi sema hivyo. Huwezi sema hivyo.
Enda enda enda.
Unajua nimekusaidia sana bwanangu.
Hakuna kunisaidia unisaidia.
Tumeishi na wewe vizuri.
Ni kuvuruga, umevuruga, umevuruga, umevuruga maisha yangu.
Miaka hii yote bwanangu, miaka haiwezi ikaenda tu bure bwanangu. Lazima tukae pamoja.
Umesikia? Uliniambia wakati ukitoroka kwangu uliniambia aje?
Oh bwanangu.
Hakuna kitu naweza, si ndio? Ukaenda ukapata bwana.
Bwanangu, mi sikusema hivyo.
Eh?
Wajua wewe tumeishi tu vizuri, maisha mazuri.
Saa hizi sababu nimerudi na umejua kwamba niko na pesa, ndio nataka kurudi hapa, ujifanye mzuri.
Mpaka ukaenda.
Wakati nilikuwekea kazi.
Hapana bwanangu. Hebu tuache mambo ya mtoto.
Kaa chini.
Tuanze tu maisha yangu mimi na wewe.
Mama Mike, kaa tu chini tuongee.
Kaa chini kwanza.
Kaa tu chini.
Sitaki mambo yako sahi.
Mambo itakuwa sawa hata kama mzee amekataa.
Kaa chini. Kaa chini.
Sasa mama unasema umekuja kuomba msamaha. Na mbona hiyo siku wakati tulikuwa tunaongea ulikuwa unakataa, umekubali sasa makosa?
Mimi hata ningependa kumuuliza hivi daktari, hiyo siku yenye tulikuwa na yeye mwisho, mbona hakuomba msamaha hiyo siku? Kwa sababu hiyo siku alikuwa na ni kama yeye pia alikuwa ameanza kuleta kiburi kidogo.
Alikuwa amekataa makosa.
Mpaka ulikuwa unaletea kiburi mtu mwenye amekuponya miaka 2 ulikuwa umefungiwa kwa hii nyumba hapa. Miaka 2 ulikuwa umefungiwa kwa hii nyumba na huyu ndio mtu alikuponya, lakini hiyo siku ukaleta kiburi mpaka kwake. Hiyo ni asante ya mpunda, si ndio?
Asante ya punda ni mateke.
Si asante ya punda. Vile niliona mzee amechemka, hata kama ni wewe lazima ungetoroka kwanza. Unajua mzee akienda juu lazima urudi chini. Sasa huo wakati niliona lazima nirudi chini, nitoroke.
Kurudi chini,
Oh.
Nikaona sasa hapa niliona vita, si uliona alikuwa hata ameamuka.
kurudi chini.
Lakini maadhi hatuwezi tusikue
Niliona
Kurudi chini nauliza my friend.
waongo kurudi chini.
Kurudi chini ni kunitupia mikono venye alinitupia akienda.
Niliona hapa hakutatokea vizuri.
Ingefanya hivyo.
Nikaona tu sababu atanichapa. We uliona alikuwa hata mpaka amesimama.
Mzee angekuchapa.
Sasa nikaona singe, eh?
Mzee angekuchapa.
Na wewe ulitarajia taarifa kama hiyo mtu aichukulia namna gani?
Wewe.
Afurahi tu kwamba yeye nilienda nje nikapata mtoto na afurahi.
Hivyo ndio ulikuwa unatarajia.
Bwanangu, nisamehe.
Nicheke niseme ninafurahia sababu ulienda wewe.
Tugange tu yajayo. Tuachane na mambo ya.
Wewe. Hata kabla uende kupata mtoto huko nje, ulikuwa umetoroka kwa nyumba na ulikuwa unaniona mimi siwezi, hakuna kitu naweza.
Hapana.
Ukaenda ukatengeneza boma ingine. Ulienda kule ambako kulikuwa mtu alikuwa na mwanaume alikuwa na pesa kuniliko. Haukuwa unajua kama njia yangu itafunguka.
Hapana bwanangu, sio hivyo.
Umesikia? Unakumbuka?
Sio hivyo kabisa.
Unakumbuka? Unakumbuka venye ulifanya?
Mimi kitu ile ndaambia huyu mama, na mimi unajua kitu hata imefanya nikuite hapa. Mike yuko wapi?
Mike. Sijui, mi sijui yako wapi. Sijajua bwanangu. Kwa hivyo bwanangu, turudiane, tuachane na mambo ya mtoto.
Huyo mtoto nimekwambia, huyo mtoto ndiye amelete mambo yote na ndio pia pamoja na wewe. Sababu wewe hata kabla tujue ama tuanze kuulizana mambo ya kijana yangu, tulikuwa tumekosana. Unakumbuka?
Lakini bwanangu tulipendana kabla mtoto hayuko.
Wewe mwenyewe umerudi juzi. Kenye saa hii umekujia ni sababu umesikia kwamba kuna hela. Umesikia?
Sio hivyo.
Na hiyo kiburi chile ambacho ulikuwa nacho, ukitoroka ulinionyesha kiburi ingine ambayo haiwezekani. Mimi mwenyewe nikakuuliza mambo ya kijana na nikakwambia hii damu sio yangu. Ukakataa. Sababu dhamiri mimi zilikuwa hapana.
Nisamehe, nisamehe, naomba tu msamaha.
Mimi saa hii
Turudiane tu.
mimi hata niliambia mpaka daktari.
Mama, nimekuuliza mambo ya kijana Mike, umeniambia hujui mahali yako.
Sijui.
Sasa hujui mahali yako? Mara ya mwisho ulikuwa na yeye lini?
Tuko na siku masiku mingi.
Na mbona mimi unajua mimi sababu unajua huyu mama anaona ni kama mimi ni mtoto. Mimi ni umri yangu hii si ya kudanganywa. Na mimi nikikuuliza swali najua ni kwa nini nakuuliza. Huyu kijana Mike wewe ndio ulimpea hii advice kwamba atoroke aende atorokee Uganda. Huyu kijana yuko Uganda na wewe ndio ulimwambia atoroke aende.
Ai.
Na hata hizo vitu ambaye huyo mwanamke alipewa ni yeye alimwambia ficha hizo vitu mbali ili mzee asipate chochote, atatunyang'anya hii mali.
Daktari. Daktari, unataka kuniambia huyu ndiye aliambia kijana yake atoroke aende Uganda?
Yes. Yeye ndiye alimwambia atoroke.
Na kijana bado hajanipatia document.
Bwanangu.
Eh?
Hii mambo yote ni nini?
Yaani wewe kwani unafikiria aje wewe?
Nisamehe bwanangu.
Nikusamehe namna gani na wakati mambo inataka kuwa mzuri unakuja unakoroga.
Ah, nisamehe. Hapana, sijajua hata akienda.
Kijana alikuwa amesema ataleta document. Eh?
Sijajua.
Hujajua? Na daktari anasema aje?
Sijajua hata kidogo, hata kidogo sijajua.
Daktari anasema aje?
Sijajua bwanangu.
Daktari anasema aje? Kwa hivyo daktari ni kudanganya, anadanganya.
Anaweza danganya.
Huyu mwenye alikuponya.
Hey! Sasa hii amenigeuka, amekuwa mwingine.
Mwenye alikuponya ukiwa umefungiwa miaka 2 kwa room, akakuponya, saa hii amegeuka.
Bwanangu, acha mambo mingi. Jamani bwanangu, wacha mambo mingi.
Tafadhali, tafadhali. Ah ah.
Wacha mambo mingi bwanangu.
Ah ah. Wewe.
Unajua tumekuwa na wewe wakati
Mama Mike, unaweza fanya kitu kama hiyo?
Sasa wewe nimeona sasa
Unaweza fanya kitu kama hiyo, una advise kijana wako atoroke?
Hapana.
umekuwa ndume kuwili.
Hapana.
Ile inakulanga pande hii na inakula pande ingine.
Hapana bwana. Hapana, hapana, hapana bwanangu.
Eh? Yaani mimi nangoja kijana aniletee document. Wewe mwenyewe unamwambia aende atoroke Uganda.
Hapana, hapana. Hata sijui yuko wapi.
Kwa hivyo mipango yote kijana amekuwa nayo umekuwa ukijua.
Hapana.
Sababu hata siku ile hapa kabla utoroke niliuliza kama kijana anajua kama mimi ni baba yangu.
Sijajua nikijua.
Ni baba yake. Eh?
Ulimuuliza?
Wewe mwenyewe ndio niliuliza.
Akajibu?
Hakuna, si mimi sikumuuliza, wewe ndio niliuliza. Haukutaka kusikia hiyo maneno. Kwa hivyo mambo yote yangu mimi kijana anaelewa ya kwamba mimi si baba yake.
Hapana.
Na wewe ndio umekuwa wewe ndio umekuwa ukimwambia kila kitu.
Bwanangu jamani. Hapana. Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio naona amekuwa na hii kiburi na kufanya vyote ambavyo anafanya.
So Mama Mike, wewe ndio ma-advise Mike atoroke Uganda.
Wewe ndio advisor.
Sijamuadvise hata hakuna, sijamuadvise hata kitu hata kidogo.
Wewe ndio advisor. Wewe ndio advisor wa Mike.
Ambie ongelesheni tu huyu bwanangu turudiane.
Ulikuwa na, kabla hujam advise ulikuwa unajua kuna vitu zenye anadaiwa na mzee, vitu za mzee.
Kudaiwa? Hapana.
Si hapa daktari ametuambia kwamba daktari umesema namna gani?
Nilikwambia wewe mwenyewe, nilikwambia.
Huyu mama kila kitu ambaye anaulizwa
Kuna kitu anadaiwa.
Nilikwambia ati hakuna kitu anadaiwa.
anajua. Yeye ndiye alimwambia atoroke na hizo vitu ambaye ako naye afiche mbali. Na ndio akaita huyo mpenzi wake ambaye alikuwa ako Mombasa akamkabidhi hizo vitu.
So kwa hivyo ndio ulimwambia afiche hizo vitu zenye ako nazo za mzee.
Hapana.
Wewe.
Si hapa tunaambiwa na daktari.
Hapana. Hakuna kitu kaa hiyo. Mimi sijamwambia.
Nimekwambia huyu hata kurudiana na yeye huyu tata sasa ndio atakuwa msaliti kubwa. Eh? Pande hii ingine ukifikiria ni mke uko nayo.
Unajua madhe, mimi nilikuwa na expect ungekuwa na lesson kubwa sana kwa maisha yenye ulikuwa umefungiwa miaka 2 na umekuja ukasaidiwa na huyu mzee hapa. Ungekuja tu ukaelewa bwana wako, hata kama hiyo mambo ya nini ya kukosa kumwambia mambo ya mtoto, ungemuelewa tu na unge advise mtoto wako atoke.
Ni kweli lakini
Unge advise mtoto wako ampe vitu zake.
nilikuwa nataka nimueleze tu kwa lakini akajua mbele hata kama wewe ni wewe ungefanya aje. Nilitaka nimwambie lakini akajua mbele.
Lakini miaka kama 28 zote hujawahi mwambia. Ulikuwa unamwambia kweli?
Eh.
Ulikuwa kumwambia?
Unajua
Miaka 28 hujai
Hujawahi mwambia kitu.
ni ngumu lakini bwanangu nielewe tu.
niambia kama mtoto ni wangu.
Hii mambo ni ya kawaida.
Nikuelewe nini?
Hii mambo ni ya kawaida.
Nikuelewe nini?
Hii mambo ni ya kawaida.
Ndio nauliza nikuelewe nini? Kwa ile furaha niko nayo. Sababu ya hiyo mambo yote ambayo umefanya.
Bwanangu, mbona leo umekuwa mkali hivyo?
Ndio nauliza, ndio nauliza unataka nikuelewe aje?
Mbona umekuwa mkali hivyo? Unisamehe.
Nikusamehe aje?
Unisamehe turudiane tukae vizuri pamoja.
Miaka 28.
Tukae vizuri, tuenjoy life vile tulikuwa tuna enjoy pamoja.
Mimi nakuuliza swali. Miaka 28 kijana akiwa nayo tangu azaliwe, hujawahi hata niambia kama hii mbegu ni yangu.
Unajua mwanamke ni siri.
Na wewe mwanamke ni siri.
Mwanamke ni siri.
Kwa hivyo ukae na siri.
Lazima nikae na siri. Sasa ningekwambia.
Kama ulikuwa unanipenda ungekuja uniambie huyu mtoto hakuna upendo, hakuna upendo uko pale.
Nakupenda mwanangu. Nilitaka mali isipotee. Nilitaka mali isipotee.
Mali isipotee wapi?
Ye.
Na mali isipotee na ameuza. Hii mali amebadilisha yote ndio unasema isipotee?
Bwanangu, watoto ni wale wale.
Eh? Ndio nakuuliza watoto gani?
Watoto wa siku hizi kwanza ni wale wale.
Mimi sitaki kusikia mambo, sitaki kusikia mambo yako.
Hata mimi sikujua hiyo. Sikujua hiyo.
Sitaki kusikia mambo yako.
Ai bwanangu, bwanangu jamani.
Umesikia? Wewe utafuata
Huwezi sema hivyo. Huwezi sema hivyo bwanangu. Huwezi sema hivyo bwanangu.
sitaki, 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 sitaki.
Turudiane. Huwezi sema hivyo.
Utafuata baba mtoto.
Hapana.
Umesikia?
Bwanangu, tumekuwa na wewe miaka mingi.
Utafuata baba mtoto. Mimi saa hii sina nguvu ya kuzaa. Hivyo ndio wewe unajua, na daktari akakuja akatoa siri.
Oh, bwanangu.
Kwa hivyo kile ambacho mnakujia kwangu ni mkule pesa yangu.
Oh, bwanangu.
Na mimi nimekataa.
Bwanangu, bwanangu, oh bwanangu.
Nimesema afadhali sitaki, sitaki.
Unajua Mama Mike, wewe mwenyewe ulikosa.
Mimi nakuomba tu.
Sitaki.
Bwanangu nakuomba tu.
Mama Mike, wewe mwenyewe ulikosa.
Tafadhali bwanangu nakuomba.
Mama Mike, wewe mwenyewe ulikosa. Wewe ulionyesha mzee kitu unaweza mfanyia, ndio maana amekuogopa.
Tukiwa pale kwa meeting hata hukuwa mtu wa kuapologize kitu yenye umefanyia mzee baada ya kumficha mtoto miaka 28 zote, hujai mwambia kitu yoyote. Tena umekuja ukaongeza kitu kingine kwa advice mtoto atoroke Uganda.
Atoroke Uganda.
Na tena atoroke afiche vitu zenye ako nazo. Kwa mtu mwenye alificha, unajua mtu mwenye alipea hizo vitu?
Alafu tena
Sijajua. Sijui hata kidogo.
Hujui mtu alipea?
Hapana. Hata sijaingiana na hiyo mambo. Mi nataka tu turudiane na bwanangu.
Mtarudiana aje kama wewe ndio unanikula?
Hapana bwanangu.
Eh? Kama wewe ndio umekuwa msaliti, unanisaliti mimi kwa kijana yako.
Jamani, rudi chini kidogo tuongee.
Hapana.
Mbona hutaki hata tuongee?
My friend, huyu siwezi.
Mbona hutaki hata tuongee?
Hii hata sitaki kusikiza.
Mbona hutaki tuongee?
Ile upendo ilikuwa ndani yangu yenu.
Haijaisha.
Hapa hakuna.
Haijaisha. Ah, bwanangu.
Hapa hakuna.
Bwanangu jamani.
Ah. Sitaki.
Bwanangu jamani.
Nimesema, nimekwambia ile upendo ilikuwa ndani yangu iliisha kitambo.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Oh, yeah.
Iliisha kitambo.
Oi, mimi nitaenda wapi?
Sababu nimeona venye ambavyo fuata baba ya
Mimi nitaenda wapi? Bwanangu nisamehe. Bwanangu
Mzee,
fuata.
nisamehe.
kaa tu chini, si tusikie daktari.
Fuata baba ya mtoto.
Kwa sababu labda daktari bado ako na maneno ya kutuambia.
Fuata bwana mtoto.
Madhe, kaa tu chini, Mama Mike.
Fuata bwana mtoto.
Kaa tu chini.
Sitaki kusikia hiyo.
Labda daktari ako na maneno mengine anataka kutuambia, mwache tumpe nafasi.
Unajua huyu mama vile aka anakuja hivi ni mtu ambaye aka anajifanya tu. Ni mtu ambaye anajua vile, kitu ambaye anataka kumalizia. Sababu unajua ni mtu, si mtu ambaye amekubali kurekebika, kitu cha kwanza. Sababu hata vitu ambaye nimekuwa namuuliza amekuwa anakataa kwamba si yeye aliambia kijana atoroke.
Hata ungekubali labda mzee angekuelewa. Lakini juu umekataa sasa mzee atakuelewa.
Na bado unaambia kijana hizo vitu ambaye ako nayo aenda afiche mbali, mzee asipate.
Daktari, mbona unaharibu ndoa yangu? Kumbe wewe ndio daktari umekuwa ukiharibu ndoa yangu.
Sasa wewe uliharibu
Ah, hapana. Ah, bwanangu hata mambo.
ndoa kitambo. Wewe ndio uliharibu ndoa kitambo. Kitambo. Eh?
Sasa bwanangu nifanyeje?
Uliharibu ndoa kitambo.
Ona mimi ni mzee nimezeeka sasa bwanangu.
Hujazeeka, umezeeka.
Unataka niende wapi? Niende wapi na huu umri?
Umezeeka wapi?
Niende wapi bwanangu?
Umezeeka wapi ndio nakuuliza umezeeka? Wewe ndio unajiona umezeeka. Na wale wako huko nje wanakupigania, umezeeka wapi?
Ah, bwanangu jamani, bwanangu jamani usiseme hivyo.
Eh? Eh?
Umefika?
Eh.
Na sasa ulikuwa utakataa nini? Mbona unajiweka tu kwa shida ambaye uelewi?
Unajua huyu?
Hapana.
Umjui?
Simjui.
Wewe unajua huyu?
Eh, namjua.
Ni nani?
Haya.
Mama Mike.
Mama Mike. Oh, Mike alikuonyesha mama yake. Alikuonyesha lini?
Namjua.
Ulimjulia wapi?
Alikuonyesha lini?
Maajabu, unanijua?
Nakujua. Mbona unakataa?
Wewe ni kijana Mike wangu.
Mbona unakataa? Unataka kuniruka leo?
Hey, maajabu iko.
Unataka kuniruka?
Mimi mtoto wangu.
Unamruka.
We nakujua, nakujua wewe.
Unanijua?
We nakujua.
Haye.
Jana nikipewa documents tulikuwa na wewe. Si tulikuwa na wewe?
Wapi?
Si wewe ndio ulikuwa una advice mtoto wako anipe hizo vitu niende nimfichie Mombasa.
Kwa hivyo mlikuwa na yeye?
Si ilikuwa ni wewe ukimwambia atoroke aende wapi?
Okay.
Uganda. Si ni wewe?
Sasa ulikuwa unapingana madhe. Kwa nini unapingana?
Si ni wewe?
Yaani
Hapana,
Ni wewe.
nauliza hii mambo yote amekuwa akijua?
Anajua hata ni yeye aliambia Mike afanye nini? Atoroke. Akaambia Mike anipe hizo document niende nimweke. Si ni wewe? Ama leo unataka kuruka?
Mtatoka wote wawili, sitaki kuona mtu hapa sai.
So kwa hivyo umejua mama Mike jana?
Umesikia?
Mimi nimemjua jana. Ama una kwangu nimemjua jana.
Wewe
simjui.
Hapana, kuwa tu mwanamke mzuri.
wewe ndio nakuuliza wewe.
Nimekujua jana, mbona unataka kuruka wewe? Mbona unataka kuruka?
Ah, simjui.
Hapana, tengeneza nini yako wewe?
Wewe ndio uliambia
Mume wangu wacha mambo mingi.
Umekuwa ukiharibu kijana wako wewe.
tokeni, toka toka toka.
Wewe usinini wewe.
Tokeni, tokeni. Ondeni.
Usinifuate wewe.
Ondeni, ondeni na huko. Ondeni na huko. Ondeni.
Hey. So kwa hivyo Mike walikuwa na mama yake jana.
Sasa hii imagine mama yake na msichana, na mama anasema kwanza ya kwa ile kitu inaleta hasira, hajui kule mtoto wako, ye mwenyewe ndiye amemficha. Walikuwa pamoja na huyu.
So kwa hivyo hawa watu walikaa meeting jana watu watatu.
Sasa huyu unaniambia tu unaniambia tusameane aje?
Si ndio daktari?
Ndio.
Walikaa meeting jana watu watatu.
Unaniambia tusameane aje sasa na huyu?
Mzee, vitu ndio hii.
Eh?
Na nadhani vitu yako yote sasa imerudi. Vitu ndio hii.
Hey, watu ni wakora kweli. Huh?
Na hizi vitu hizi ingepotea kabisa.
Hii ni ile commercial plot. Eh?
Oh, ile yenye alikuwa na ule yenye alikuwa anaonyesha ule nini, ule ex wako.
Ile alikuwa anaonyesha ule mwingine. Ex wa mbeleni.
Oh, ni.
Ndio hiyo. Hiyo ndio kubwa zaidi. Eh? Hiyo ni kubwa. Yes. Hmm? Hii ingine na ile ya kantafu. Yes. Hmm?
Okay.
Yeah, ni logbook.
Hiyo ni logbook Ya hiyo gari ya huyu msichana.
Hii nayo ni logbook ya gari. Ile gari ya msichana amenunuliwa.
Yenye huyu msichana amenunuliwa.
Yes.
Salala. Sasa gari iko wapi?
Gari hiyo usikuwe na wasiwasi, huyo msichana sababu uko na logbook na hii vitu yote ni yako.
Mwenyewe ataleta tu.
Hii vitu yote ni yako sababu hii ni mali yako. Na mimi nilikuambia kitu yako yote ambayo iko nje yote inarudi.
Daktari, ungeturudishia huyo msichana tuende apeane hiyo gari kabla hajaenda Mombasa.
Gari iko, gari
Ni ukweli?
Si ndio?
iko, gari yuko nayo hapa Nairobi na gari utapata.
Ako Nairobi.
Nasema gari alikuja nayo iko Nairobi na utapata. Yes, weka tu kwa hii, weka kwa hii.
Sasa hizi document itabidi
Sasa hata mzee ukishakuwa na logbook hiyo gari itajileta tu.
Hizi document inafaa uzifanye kitu,
Watakutafuta tu wenyewe.
Yeah, hizi mpaka nitakaze.
uzitakaze sababu sasa hii familia mimi sijui nitafanya namna gani, sababu sasa angalia kuanzia mama kwenda mtoto nilikuwa nilishikanishwa nao namna gani, eh?
Yes, yes.
Eh?
Na huyu hata ameacha nini yake hapa.
Ameacha mpaka kibeti hapo, mpaka mwingine ndio huyo na scarf
Naona ameacha hapo vitu zao.
watakujia, eh?
Lakini hata kama nini zimerudi na mzee, wewe achana na mkijana sasa.
Sasa hizi document nimeona zilikuwa zimeandikwa majina mengine tofauti. Hizi nazo pia zitabadilishiwa wapi?
Naona sasa hizo najua Mike atakutafuta.
Yeah, nimekuambia mpe wiki moja.
Eh? Hata nitafuta.
Wiki moja mwenyewe hiyo pahali yako sasa atatorokea wapi?
Atakutafuta.
Mimi hakuna mtu atanikimbia.
Na hizo ni
Ehe.
Mimi mtu hawezi nikimbia.
Kwa hivyo nikae tu nazo.
Wewe kaa naye mwenyewe
wewe kaa tu nazo.
Eh.
atakutafuta sababu mahali yako acha shida zitampiga tu. Wiki moja wewe huyo kijana mwenyewe atakuja hapa akutafute na hizo vitu mtabadilisha na kila kitu yako nadhani ambayo iko nje hakuna ile nimeacha.
Hata wakati akikuja ndio hiyo gari alete.
Lakini nashukuru.
Eh?
Nashukuru.
Eh, yo.
Nashukuru sababu nimepata kila kitu yangu. Eh? Sasa imebaki tu kubadilisha. Ndio majina irudi yangu. Sawa sawa.
Sasa wakati atakutafuta hiyo mzee, ndio wakati apigie huyu msichana huyu mrembo wake akuje na gari. Chukua hiyo gari, logbook hiyo.
Logbook ndio hii.
Umesema ile double cabin unamwachia?
Double cabin namwachia. Nitamwachia hiyo.
Sawa sawa.
Na najua atarudi. Atarudi tu kuniambia mzee, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Gari iko kwa mawe. Lakini sasa hapo labda sasa niichukue ama niuze. Sababu sasa yeye mwenyewe nitajua tu atauza. Atauza na throw away price sababu itamshinda. Vitu zake ziko bei kali.
Kwa hivyo alijua akienda Mombasa hapa atashikwa bado, akaamua kwenda Uganda.
Yes. Atashikwa. Na sasa huyu inabidi sheria itumike sababu sasa huyu kijana amekuwa too much. Yes. Hata kama ni akae ndani kwanza.
Sasa achana na yeye, achana na yeye, ulimwengu itamfunza.
Hiyo nimekuambia tu mzee, wewe pee wiki moja. Wewe utaona mwenyewe venye atakuwa analia, venye atakuwa anahangaika. Sababu unajua amezoea vitu ya bwerere. Sahii hakuna mahali atakuwa anapata. Kila mahali imefungwa, kila mahali imefungwa. Wiki moja huyu kijana hata atabadilika, hata utaamini kama ni yeye wakati atakuja kukutafuta. Atakuwa amebadilika hiyo wiki, utajua kama ni yeye.
Kai. Yaani bibi tano. Eh?
Yeah, so guys, mambo imeenda hivyo na hapa mzee tumempambana na hii kesi yake mpaka saa hizi naona anatabasamu, amepata vitu zake na kama huja subscribe, make sure umesubscribe, at least mnifikishe 50,000 subscribers, nitasema ni asante sana kwa sababu bila nyinyi hatuwezi. Yeah, na kwa saa hizi tutafungia hapa hapa.